Mtoto kautaka na anavyotaka na sisi tunataka vile vile. Ya, mimi kikubwa labda nimwambie tu Diva kwamba asiongelee huko anakoongelea, asijifiche, atoke azungumze hadharani anachotaka kuzungumza, kwa sababu being a professional journalist you have to stand and talk to the people. Yeah, that's it.
Kwa kama anajificha ficha, anataka beef alafu anajificha.
Anajificha ficha ya, na kitu ambacho nimekiona, nimeona pia ni mchokozi kwa sababu ukijaribu kuangalia ni clip ambayo imepostiwa na wengi na page tofauti tofauti, so why me? Kwa sababu gani mimi naweza kuwa mimi ni the best, sawa, nakubali, lakini pia asiongee pembeni, atoke hadharani azungumze na mimi. Naam.
Kwa sababu vita ambayo ameichagua ni vita ngumu sana. Anahusisha na baadhi ya vitu ambavyo pengine mtu akiviona kwa mara kwanza kwa posti zake lazima atastuka. Wewe haikuogopeshi kusema maybe si utumie dawa umeze dawa, haikutishi hiyo kabisa Mai?
Mimi hainitishi. Utastuka kama unakunywa kweli. Swali linakuja, dawa za nini? Kwa sababu gani? Pia kingine, yeye ni mwanahabari tena anajiita mtangazaji ambaye siku zote tumekuwa tukielimishwa jinsi ya kuwaelimisha wale ambao Mungu naweza kusema kwamba amewapa mtihani huo. Ikitokea mfano labda kuna watu ambao wanakunywa hizo dawa kweli, haoni anawanyanyapaa hivi anavyofanya sivyo. Huu ni upotoshaji, na tena mi naomba sheria ifuate mkondo wake. Amekwepa kwepa, tunaweza tukasema pia si haba, lakini kwangu mimi naona sheria lazima ifuate mkondo wake, na nimezungumza na wanasheria wangu, wanazungumza vizuri kwenye meza yao, na naamini atafikishiwa ujumbe vizuri sana. Kwa sababu unajua hii nchi sio nchi ya kuamka tu unaanza unatumia picha za watu na kuweka caption za ndoa ambayo uliitaka mwenyewe, ndoa ambayo ulitetemekea mwenyewe, ndoa ambayo uliona umepata, kumbe umepatikana. Sisi hatukuwa tunajua kama Diva kapatikana, lakini kwa caption za jana ndo tukajua kweli ndugu yetu amepatikana. Si haba. Watanzania, au niseme hulka ya wanawake wa Kitanzania, sisi sio watu wa kupenda kukomoana, sisi sio watu wa kupenda kuchekana, na hatutamcheka Diva. Ndio maana baada mi kuona kwamba kumbe Diva ameumia, ikabidi nikafute kile ambacho niliposti, lakini mwisho wa siku Diva, she has to pay this back. Kama hana king'amuzi cha DSTV cha kuniangalia mimi, basi atajua ukomo wa kutumia picha yangu mimi.
Lazima alipe eh?
Yes.
Kwa kuiweka clear, labda kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi, dawa ambazo alikuwa anazimaanisha Diva ni dawa zipi?
Sijui sasa kupitia wanasheria wangu yeye ndo atasema. Kupitia wanasheria wangu yeye Diva ndo atasema, na atatoa mantiki ya kuweka picha yangu mimi pale. Ni mchezo ambao watu kadhaa wamekuwa wakiharibiana majina, na niwaambie tu wadogo zangu, kaka zangu kwenye mitandao ya kijamii, jamani, mnaliwa sana, mnadanganywa sana. Usiamini mtu hata siku moja anayesimama akajinasibu kwamba mimi ni hivi, mimi ni vile. Jamani, wale wanaosema wao ni hivi, kumbe ndo wamo. Najua mimi sio kwa ubaya, nikimshika mkono Diva nikampeleka kupima, nitampa dawa. Mimi nitamwanzishia dozi za dawa kutokana na kwa jinsi listi aliyoipita.
Ugonjwa gani huo?
Nikutajie jamani, nitaje nisitaje?
Taja kidogo. Taja.
Yaani nasema tena, nikimchukua Diva sasa hivi hapa, ndio maana namwambia huko aliko Diva usiongelee pembeni, toka kati kati uwanjani. Haiwezekani. Juzi kati tumempoteza marehemu Dida, ikasemwa kwamba kulikuwa kuna sijui ni nini, alikuwa hajameza dawa. Leo hii anachukua picha yangu mimi, anazungumza kwamba kunywa dawa tunakupenda. Ina maana anamdhihaki marehemu, anamdhihaki. Jamani, nani ambaye tumezungumziwa hajanywa dawa siku mbili tatu hizi? Kwa hiyo anataka kusemaje? Mimi sinywi. Kwa hiyo anataka kusemaje? Diva my dear, tumefanya mengi, nimekubeba mengi, nilikuelewesha mengi, hasa kuhusiana na ndoa yako.
Lakini wewe unaonekana sikio la kufa. This time unakwenda kulipia kiki ambacho umekifanya. And kabla sijamaliza, mimi naomba niwakumbushe tu, narejea aliyoyasema. Alizungumza kuhusiana na umahiri wake wa kutangaza. Mara kadhaa Diva mimi nimekutana naye kwenye interviews. Yeah, yeye hizo interview alifeli, mimi nilifaulu za utangazaji.
Za utangazaji.
Diva alifeli, Diva alikuja pale na maskonkiko yake, miwani mikubwa mpaka kidevuni, nini nini. Baba, mimi nilivaa tu batiki yangu sipo, lakini nikamtoa knockout. This is media.
Hata maji ya kuomba.
Hata maji hakuomba. Mi mtangazaji bwana, mi sibani pua, mi natangaza na sitaki kuingia kwenye malumbano ya aina ya kutaka ku hivi na vile na vile. Diva, mi nikisimama we usimami. Mama, we unavyotaka mi nishapata. Huna utajiri wowote ule. Nakumbuka marehemu Dida aliwahi kusema kwamba we ni omba omba. Mama, fanya kazi, acha kubadilisha badilisha wanaume, kutukana tukana watu. Ifike mahali, yani we huko uliko toka tuongee hapa. Sisi wanawake toka tuongee man to man, vipi kwani? Unakimbia kimbia nini? Ifike mahali mara nyingi anavyofanya, mara sijui na duka, sijui nini ajificha nini. Biashara zinafanywa hadharani my dear. Tuambie duka lako liko wapi, ofisi yako iko wapi, tuambie utajiri wako uko wapi. Yaani tueleze.
Sasa nalipwa ila ndefu, lakini ni mtangazaji ambaye analipwa.
Ndio watu wanaoipotosha jamii yetu. Tuna watoto wetu, tuna vijana wetu, tumeanza kuwapa smartphone. Wakikutana na mtu kama Diva, anaharibu kabisa uso wa jamii. Mtu mmoja anajiweka filter 100. This is wrong. Unataka kuwa mzuri? Mama, unataka kuwa mzuri? Unataka kuwa kama mimi? Nenda Mloganzila, Nini shida? Milioni 10, milioni 8, wewe una hela. Toa hela uwe mzuri. Yani hivi vitu ni vitu vya kupotosha jamii. Narudia tena, vitu kama hivi binafsi. Yani nimeamua kuvikataa, kuvipinga. Mtu apimwi kwa macho. Mtu apimwi kwa macho, my dear.
Maimartha, sisitiza hapo pia.
Mtu apimwi kwa macho. Mtu apimwi kwa filter. Twende nikakupime. Twende tukapime wote. Yes.
Maimartha, hapo umezungumzia swala la kwamba unaweza kwenda kumpima Diva, na jana kwenye kitu alichokiandika reply za wengi ni
Mshika mkono, mshike mkono.
Ndiyo.
kwamba alimaanisha kwamba umeze dawa za maambukizi ya HIV. Je, ikitokea yeye pia akahitaji wewe ukapimwe hadharani, labda upo tayari?
Ndiyo. Nikipima mimi ni mara ya pili. Mimi nimeshawahi kupima kwenye kipindi cha ICU live and direct kupitia DSTV na nipo tayari kwenda naye. Na nawaambia nyinyi wanahabari, sio kwa ubaya, kwa ajili ya faida ya afya yake ya baadaye. Mimi nitamkuta ameambukizwa na niko tayari kumsimamia kuanzia step ya kwanza kwa mshauri na saa mpaka kuanza dawa na diet pia, maana naambiwa kuna diet.
Maimartha, umesema utamkuta?
Nitamkuta, mimi najua kutokana na listi aliyopitia. Ya, haiwezekani. Kwa sababu huwezi kuniweka picha yangu mimi niko mwaka wa 12 kwenye ndoa yangu. Historia yangu mimi inajulikana. Historia yangu mimi inajieleza jamani. Na mtu mwingine anatoka huko alikotoka anakosa cha kudondokea. Kwa hiyo mwisho wa siku anadondoka hapo. Mwaka huu tutadondoka wote, tutasimama wote, tutatembea wote mguu kwa mguu.
Lakini ana wanasheria pia, ana wanasheria pia kama anavyosemaga.
Atoke huko alikojificha. Na mimi nao wanasheria.
Na yeye ni bingwa kuendesha mambo ya kisheria sheria.
Mimi ni bingwa mwenzie.
Utaweza battle hiyo?
Yeye ashashindwa. Mimi sasa ndo naweza.
Yeye ameshindwa, amesurrender kimya kimya.
Hawezi na hatokaa aweze. Huu muziki mwingine narudia. Mara kadhaa nimekutana na Diva kwenye interviews tofauti tofauti ili kupita kwenye kazi zetu. Yeye kashindwa.
Au
Kaishia kubana pua pale, tena wamempa kipindi cha usiku. Watu wote tushalala. Yeye ndo anaongea. Unaongea na nani? Watu wenyewe wote wameshalala. Watu wenyewe wako kwenye maklabu huko. Watoto wote wanafunzi wamelala. Who are you talking with? Who are you talking to? Huh? Mwisho wa siku wanamuonea huruma, wanamweka Instagram pale.
kwani dada
At least tunamuona.
Kwani chanzo nini? Kuna kitu maybe mliibiana, mlizurumiana za ndani, hebu tupe.
Hapana, hapana. Chanzo ni mimi niliposti kiapo ambacho Abdul alikiapa wakati yuko na Diva. Na Diva alikuwa pembeni yake. Sijui kipi kilichomkasirisha baada ya mimi kukiposti. Na nilivyoposti nikawatakia kila laheri, jamani, Mwenyezi Mungu awaepushe, hiki kiapo ni kikali, lakini sijakaa vizuri, naona picha yangu. I say, picha yangu inatumika for a purpose. Picha yangu inatumika kwa sababu maalum. Na ukitaka video unabonyeza tu channel namba 160.
DSTV.
Maipo kwenye ndoa huu mwaka wa 10 kama ambavyo umesema 12, tunamuona Diva anajaribu kutafuta nafasi kwa Fred Vunjabei.
12 my dear, ndio.
Nafasi unaiona ataipata pale?
Majibu mnayo jamani. Hivyo sio vitu vya Fred kabisa. Sio vitu vya Fred.
Vitu vyake ni vipi?
Kakaangu anajua, tena juzi amenipa kazi ya kupromote Vunja Bei Morogoro. Hivyo sio vitu vya Fred, lakini niamini mimi, hivyo sio vitu vyake. Fred ana vitu vyake.
Sote store yake kabisa.
Sio testa yake kabisa. Mambo ya filter nini. Fred wewe unamuonaje?
Tajiri anapenda vitu fresh.
Unamuonaje Fred? Sio vitu vyake. Atulie, afanye kazi kwa bidii. Jamani ndio msingi wa maisha.
Ikitokea ameamua kusalenda hii, anaomba msamaha sister, milango iko wazi. Yaani kwamba bana yaishe tu bana, anakodia mtu yaishe bwana.
Asha surrender. Mimi kwani nina mambo mengi? Mimi sina. Hivi lini mimi mmeniona nagombana na mtu?
Ndio tunashangaa.
Si mtoto tu kautaka mwenyewe. Mtoto kautaka.
Kama umpe.
Mtoto kautaka. Akae kwa kutulia kwa sababu yeye anavyotaka na mimi nataka vile vile. Diva Bongo bwana, Diva Ulaya, Diva unavaa wigi linakaa mpaka mashavuni bwana.
Hivi ulibadilika kufanya interview na Abdulrazak?
Abdul, the boy is smart.
Alisema kilichomuondoa ni nini kule?
The boy is smart. Abdul Razaki bwana, mkaka smart sana, mkaka hana neno, mkaka yani mkaka alikosa mtu nadhani. Mkaka nadhani alikosa mtu, lakini mkaka mtu safi sana.
Au anaenda kuchukua mafao.
Nani kafuata mfao?
Abdul.
Kijana anajitegemea, anapewa hela ndefu sana Abdul, achana na stories za Diva. Abdul anapewa hela ndefu sana. Abdul anakula yani mshiko sio wa mchezo. Yani mshiko mzito kutoka DSTV.
Ulivyoongea naye kijana anaweza karudi pale. Hata kwa bahati mbaya kukosea njia.
Wajua mimi ni mama. Mama huwa anaenda, anarudi, anamchukua mtoto wake, anamtazama, anamuonea huruma. Mimi natakia wote kila laheri.
Au bado wanapendana.
Dada na mambo mengi. Dada na mambo mengi.
Okay. Sawa, nataka tuame kidogo bana hapo.
Yeah. Ama.